Wa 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 lili wai wili wai. Ya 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 lili wai wili wai. Ah, nyimbo zikopo zamani bwana. Wake Justin Timberlake, wake Lil Bow Wow, wakina Lili Wayne, Lil Pop. Zamani tokopo na wasanii bwana. Marekani yote wasanii wengi wamejaa. Ukija huku unamkuta nani?
Mwenyekiti, afadhali nimekuona mwenyekiti.
Ah, na mimi afadhali nimekuona.
Maana huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Nitakuwa na mitatu. Ukisema huu mguu wa kwangu utakuwa na mitatu. Sitakuwa kama ule Spider-Man.
Hapana.
Niambie.
Mwenyekiti, mimi na shida.
Una shida?
Eh.
Haya, nikusikilize mara moja. Manake yaani ungechelewa kidogo tu. Nilikuwa naelekea mjini na nikuchukua mafaili mastakabadhi. Una mguu mzuri wewe. Mpaka kunikuta hapa. Ah, Mungu ni mwema. Yesu wangu na Maria, can't believe my nose. Niambie.
Mwanzo mimi nimepigwa.
Umepigwa?
Ndio.
Umepigwa wapi? Mbona sioni hata ulipotoboka? Upo soft ngozi mbona sioni hata uvimbe umevilia damu? Umevimba wapi?
Nimepigwa.
Umepigwa ndani nje, umepigwa nje ndani au? Umepigwa na nani?
Nimepigwa na mdada.
Chanzo ni nini?
Sijui chanzo.
Sasa hili swala limekaa kigovernment, limekaa kipolitics, limekaa kiscience kilimo. Sasa cha msingi nitakuhitaji wewe na huyo aliyokubabua muje nyumbani. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kalini, unanielewa?
Ndio, nakuelewa mwenyekiti.
Ukamwite muje nyumbani tusuluhishe hili jambo.
Sawa.
Hawezekani wananchi mkae mnapigana. Nchi yenye amani, watu wanaishi kwa amani.
Ndio.
Mimi toka umeniona toka nilipozaliwa mpaka sasa sijatiwa singi wala kidole. Usijui unanielewa?
Nakuelewa.
Basi ndio hivyo, mwambie mje nyumbani. Fanya haraka sana, hurry up.
Sawa mwenyekiti.
Sijui unanielewa? Asante na wewe pia. Ufanye haraka eh?
Sawa.
Haya. Ufanye haraka eh?
Sawa mwenyekiti.
Haya.
Ai balaa. Yaani nimejaribu kutumia nguvu zangu lakini yaani sielewi. Yaani kama uchawi wenyewe ndio huu au wamewaupdate nini? Ila hapana, siwezi kushindwa kirahisi. Lazima nitumie mbinu nihakikishe kwamba nafanikisha hili swala. Mshirika, hili swala lako usione kwamba labda nimelikalia kimya. Nalifikiria na natafuta mbinu ya kuweza kuona kwamba naweza ngalifanikisha.
Mshirika, mimi nimechoka. Yaani ninavyokuambia nimechoka, nimechoka kweli. Wewe ndio hivyo tu umekuwa mtu wa kunizungusha. Ona tushazunguka kote jinsi ya kumtoa yule kijana lakini imeshindikana. Kwa mjumbe ndio hivyo imeshindikana. Wewe ndio hivyo sikuelewi. Hasa ndo nini hivyo? Bora niachane tu na hiyo mada. Nitabeba msalaba wangu mimi mwenyewe.
Naomba unipe nafasi ya mwisho na kuahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa na huyo ataondoka, na bila shaka tutaendelea na mapenzi yetu mimi na wewe.
Labda nikwambie tu mimi nishakuchoka na drama zako. Acha nikae na msalaba wangu na nitajua jinsi ya kumaliza mwenyewe.
Dada karibu.
Asante. Za hapa.
Za hapa sio nzuri.
Shida?
Na dada ukisikia mtaa ulioshindikana ni huo. Ukisikia mtaa kitimtimu ni huo. Kwanza tukianza na mtaa, kuna mtaa unaitwa Abduli. Tukitoka Abduli, kuna huyo mgeni. Alio mgeni ndio usiseme sasa. Huyo ndo kashindikana. Tukitoka huyo mgeni, kuna Abdul dadangu mwizi. Huyo mtoto panyalodi. Hey.
Ukikutana naye sehemu yoyote ile anachukua cha kwake.
Eh?
Utajua mwenyewe umekitolea wapi, umekifanyia nini, utajua mwenyewe anajua cha kwake.
Ehe. Ehe. Mhm.
Ukimwambia asiwacheza vitasa na anakuacha. Ukienda kwa kakake utasikia wapi? Nitamkalisha, nitamwambia,
Najiona mbabe sio?
ndo anaishi hapo.
Hapa mtaani kwetu kulikuwepo na amani. Sawa, kulikuwa hamna vurugu yoyote. Sasa kama hao wamekuja kuharibu mtaa wetu, mimi nitawanyoosha na nitawakomesha. Yaani kama walikuwa hawajanijua kwa sababu wanaona nakaa huko, sasa nimekuja, watanikoma, watanijua mimi na nitanyoosha mmoja baada ya mwingine.
Bora.
Nitawakomesha mdogo wangu, wala hata usijali, ishi tu kwa amani, we kubali tu na dadako jembe. Sawa mdogo wangu, wala hata usihofu.
Ndiyo dada,
Sawa?
ndiyo, sina mashaka na wewe.
Kuwa yani ondoa wasiwasi.
Bwana dada umekuja, maana aibu niko naona mie kwenye mtaa.
Yaani wala hata usijali, ondoa wasiwasi, nipo. Sawa?
Haya poa, nimefurahi tulivyokuja.
Usijali mdogo wangu.
Haya dada, ngoja nikuletee maji.
Haina shida mdogo wangu, niletee. Si unaona jua linawaka hivi. Bora hivyo niletee maji ya baridi.
Oh, dada. Mambo?
Kwa vipi?
Safi, niambie.
Mzima tu.
Mbona naona ayai jua kali yote unaenda
Hamna matembezi.
matembezi? Oh. Dangu nakumbuka alikuja dadangu kuhusu jambo langu.
Jambo gani?
Nilimwagiza dadangu nikamwambia, we dada, yule mwanamke mimi nampenda.
Ndio alinifuata, lakini mimi nilimwambia kwamba mimi kwa sababu sitaki kujihusisha na mambo ya mapenzi.
Kwa nini dadangu?
Najua umetokea kunipenda, lakini mimi sitaki kuingia kwenye mambo ya mapenzi sasa hivi kakaangu.
Sasa kwa nini dadangu? Uzuri wote huo.
Nina changamoto zinazoniandama na matatizo kibao, kwa hiyo nikichanganya mapenzi nahisi sitafika sehemu.
Kwa hiyo hapo naelekea wapi?
Nimekwambia natembea tu. Hizi nguo nina siku ya tatu sijabadilisha. Lakini hujiulizi kwa nini sijabadilisha hizi nguo toka.
Basi okay, nipe namba yako ya simu.
Sasa namba simu ya nini?
Mimi nitakusaidia changamoto yako. Nipe namba ya simu.
Andika.
Sifuri ngapi?
07 78 68 12 07.
Sawa. Basi sawa, nitakucheki.
Karibu sana.
Asante. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani.
Ndio bwana, niko nyumbani kwangu hapa. Karibu sana.
Pazuri. Lakini vizuri nimepajua.
Ndio. Karibu sana.
Pazuri.
Karibu ndani.
Ah, mimi ndani siingii.
Kwa nini? Sasa mtu ushafika mpaka hapa usiingie ndani?
Ah, mimi siingii ndani. Hivi unajua kwanza mke wako mimi ananisumbua.
Anakusumbua nini?
Ananisumbua kwa sababu wananifatafata. Hivi unajua mpaka tumeshaenda kwa mwenyekiti.
Mbona hujawahi kunipigia na kuniambia sasa? Eh?
Kuna siku amekutana na mimi akanipiga.
Kwa sababu kama yeye anakufuata wewe badala ya kunifuata mimi, mimi si ndio nilimwacha. Yeye anakujulia wapi?
Hapo mimi sijui, lakini ananisumbua sana, ndio maana nilikuwa nataka tu mahusiano yetu yaishie hapa.
Wewe ulionaje, uliona wapi mambo kama haya? Yaani mimi nimetongozana na wewe.
Basi
Tumeanza mipango mimi na wewe. Alafu wewe unachana na mimi eti sababu ya yeye. Wewe unajiona sawa hiyo?
mimi sitaki bwana. Kama ni hivyo basi nipe muda nifikirie, afu nitakujibu.
Hayo ndio mambo mnaongea. Kwa hiyo unatakiwa utafakari tafakari, tukae tuweke mambo sawa.
Haya, mimi naenda.
Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Salama lakini
Salama.
mbona nakuona kama una mawazo au uko sawa? Vipi, kwema?
Sio kwema shehe.
Tatizo?
Kwa sababu tangu nimpokee huyu kijana anaitwa Zumbu, nimekuwa ni mtu wa matatizo tu. Muda wote mimi nazunguka na barabara, kichwa kimejaa mawazo. Haiwezekani mara nikutane naye ageuke awe simba. Mara nikienda ndani ndani nione mauzauza, mara nione vitu vya ajabu ndani. Yaani shehe, mimi sielewi. Nimejaribu kwenda kwa mjumbe, mjumbe naye ameniambia hahusiki na mambo yao ya ushirikina. Ingekuwa amenipiga au amenibaka hapo sawa. Lakini nimekosa msaada kabisa. Ni mtu nawaza tu muda wote. Sielewi shehe, naomba unisaidie.
Sasa kuna siku tushakutana mimi na wewe ukaongea matatizo yako kama haya, nikakwambia uje nyumbani kule.
Ndio.
Sasa kwa nini hujafanya vile?
Yaani matatizo yaliniandama sana hadi muda wa kusema labda nije kwako nilikuwa nakosa kabisa.
Sasa kama ukiwa na matatizo inabidi uwe makini uweze kuyaondoa yale matatizo uliokuwa nayo. Sasa sikiliza, eh? Utakuja nyumbani kesho saa 8 ili mradi tuangalie vipi tunaweza tukamaliza ile tatizo lako.
Basi sawa shehe, nimekuelewa.
Haya basi mimi nafika hapo mbele mara moja.
Sawa.
Nampenda mpenda mmoja, kijana mzuri mmoja. Oh, ndo kusema kwamba ndo anataka mimi nimwagilie moyo. Yaani mimi namwagilia moyo.
Kijana. Salamu alaykum.
Sasa unajuaje kama mimi labda ni Muislamu au Mkristo au Mlokole? Si useme tu hatujambo au wewe mzima.
Haya basi salama lakini mzima.
Mimi mzima.
Kijana, samani sana lakini kwa jinsi nilivyokuwa natangia kule, unavyokuja na ninavyokuangalia katika hisia zangu, ujue nimefikiria mbali sana. Yaani naona kama vile hauko sawa.
Kwani hata hujakosea hapo she. Mimi kweli siko sawa.
Kama utakuwa tayari niweze kukusaidia kijana wangu ili uweze kuwa kijana mwema kama wenginewe, sio kama hivi unavyoishi.
She hapo yani kabisa katika watu wote ambao nimewahi kusimama nao wakisema wewe ndo umesema. Hapo kunisaidia hapo ndo sawa kabisa. Sasa cha kwanza basi anza kunisaidia katika ulivyoviona vya kichwani achana navyo. Wewe anza kunisaidia kwanza vya tumboni. Maana tumboni kuna njaa. Itende kuvokota. Anza kwanza na tumboni.
Okay, wakufu tumboni, yani kwamba unataka chakula.
Sasa she hapo nzani nitasema nini? Hapo ni mwendo wa doo na nguna.
Sasa hapa ujue kijana wangu kuna kitu kimoja katika msaada ambao mimi naweza nikakusaidia. Kwa msaada wa kula, kwa kusema ukweli, kwa sababu mimi mwenyewe maisha yangu kuanzia asubuhi hadi giza linaingia hivi, unakuta muda mwingine naweza nikala kwa kubabaisha tu mlo mmoja, lakini kwamba kikubwa riziki ndio ishaingia, yani kikubwa pumzi. Basi ndio kitu tunachoshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuishi na tunazidi kuendelea kuonana. Msaada ambao kwamba ninahitaji kukusaidia wewe, hivi vitu vinavyoingiliana, yaani ninavyozungumzia mimi, kama vitu vya nguvu za giza, kama mambo ya shirki, kitu kinachokupelekea ni kuvunja ndoto yako ya maisha ya mbele hapo baadaye. Ujue ni tatizo kubwa sana, na vijana wengi sana wanaharibikiwa kutokana na kitu kama hichi.
Wewe she, hapa mimi njaa itaenda kuvokota. Hebu tu niache kwanza, kwa sababu kama unasema ni nguvu ya giza na mimi naona kuna mwanga, wewe ni kama unanivuruga hapa.